Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tupo na Ambokile hapa, tunataka tuzungumze mengi ya kimichezo, lakini nikukumbushe kwamba bado nafasi ni nyingi zaidi za kwenda kujishindia pesa juu ya pesa ndani ya PMBet. Na sasa kabashiri, nenda kwa cheza michezo ya kasino na njia yao ni nyepesi zaidi, ni www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya lele. Mimi naitwa Kaina, nipo na Ambokile kama nilivyoweza kukujuza. Tuna mengi zaidi ya kuzungumza. Mwaka umeanza huu, sijaonana naye ndugu yangu. Duru ya kwanza imeisha ya ligi, mengi uliyaongea. Kwema lakini
Yeah, mimi nashukuru niko poa sana.
mzima?
Niko poa vibaya mno.
Heri ya mwaka mpya.
Nashukuru Mungu. Heri na kwako pia.
Januari mwezi gani kwako yani?
Mimi kwangu naona fresh tu. Kwangu naona fresh kwa sababu kubwa zaidi Mungu anatusaidia. Na tuko poa kwa uweza wake, wala hakuna shida. Hongera na wewe kwa kunawili sana bwana. Umenawili sana.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha Ambokile.
Kumbe PMTV kuzuri namna hii. Hongereni sana. Ndio.
Sawa, Ambokile, tayari tumeshaimaliza duru ya kwanza mzunguko wa ligi kuu soka Tanzania bara 24-25, lakini tayari tumeangaza michezo minne kwa vilabu vyetu hapa nyumbani, Simba na Yanga, na michuano ya kimataifa.
Ndio.
Imekuwa wiki ya ubizi zaidi. Kwanza tukizungumzia hii duru ya kwanza kwako wewe, umeitazamaje?
Yeah. Duru ya kwanza imekuwa ni bora zaidi, ushindani tumeuona. Kuna timu ambazo zimepasuka vya kutosha, kuna timu ambazo zimefukuza makocha. Manake imekuwa ni mzunguko wa kwanza ambao umekuwa na ushindani na kila timu moja kati ya matamanio yake ni kuweza kupata matokeo chanya, na ndiyo maana tumeona makocha wengi wakifukuzwa kwa bingwa mtetezi, wamekwenda kuanza upya, wakajitafuta katika duru hilo na wakaweza kufanikiwa na hadi kuzaliwa kwa gusa achia twende kwao, kwa sababu mzunguko wa kwanza wakati unaanza ulikuwa na slogan nyingine, wewe uogopi, lakini ile ikafeli.
Twende kwao. Ile wewe wakaona tuachane nayo.
Baada ya kufeli ile wewe uogopi, kocha paka akafukuzwa. Kwa hiyo baadaye watu wakaja wakabadilisha gia angani, tukapata slogan nyingine ya gusa achia twende kwao, na kweli imeanza kufanya vizuri katika mechi za mwishoni hapa kwenye mzunguko wa kwanza. Hii ndio maana halisi ya ligi ya sita na ushindani wake umekuwa ni mkubwa zaidi. Sasa katika ushindani huo huo tumekwenda kuona kwenye mzunguko wa kwanza timu bora ambayo imevuna alama nyingi ni Simba Sports Club. Na kwangu naweza nikasema tu kwamba Simba ndio timu ambayo imekuwa ni bora katika mzunguko wa kwanza.
Okay, kwako wewe.
Kwangu mimi hii ni kwangu mimi pamoja na bodi ya ligi.
Kulingana na msimamo unavyosema.
Maana kulingana na msimamo, mnaweza katoka wewe mfia timu ukaja ukaanza kunirukia miguu ya shingo. Lakini uhalisia ni huo. Timu bora katika mzunguko wa kwanza ni Simba Sports Club ambayo ina alama 41. Si ndio?
40.
40. Kuna timu nyingine ambayo ina alama hizo?
Hapana, ina alama.
Maana yake hii ndio timu ambayo imekuwa ni bora zaidi na imefunga magoli machache. Na kwenye mzunguko huo wa kwanza, Jean Charles Ahoua kwangu mimi ndio amekuwa MVP. Jean Charles Ahoua.
Na hapo nilikuwa nataka uniambie Bwana Ambokile, kwako wewe mpaka sasa hivi ukipata nafasi ya kutoa tuzo za MVP, mchezaji bora ni nani?
Yeah. Yeah.
Kumbe ni Charles.
Yeah, kwa dakika hii ama kwa mzunguko huu wa kwanza, Jean Charles Ahoua ana deserve kuwa MVP wa ligi kuu ya kandanda Tanzania kwenye mzunguko wa kwanza.
Takwimu ama ubora wake ndio umekuridhisha?
Ni takwimu na ubora wake aliokuwa nao.
Tofauti na kina Stephane Aziz Ki.
Yes, kwa Aziz Ki ubora wake amemfikia Jean Charles Ahoua.
Aziz Ki na Jean Charles Ahoua, kwako nani bora kwani?
Kwa dakika hii Jean Charles Ahoua anaondoka naye.
Unamwacha Azizi unaondoka na Charles.
Kitakwimu za duru la kwanza naondoka na Jean Charles Ahoua. Yes, naondoka na Jean Charles Ahoua kwenye mzunguko wa kwanza. Eleweni Kiswahili. Kiswahili ni lugha yetu, lakini tuna changamoto sana kuielewa. Kwenye mzunguko wa kwanza, sio msimu wa 24-25, kwenye mzunguko wa kwanza.
24-25.
Yes, MVP wa mechi 15 za mzunguko wa kwanza ni Jean Charles Ahoua. Ana takwimu bora za kufunga, ana takwimu bora za mchango wa mabao.
Ndio.
Yes, mwingine ana mchango bora wa takwimu kwa maana kwamba mchango wa mabao, lakini hana magoli mengi ya kumzidi Jean Charles Ahoua. Yes.
Nani? Faisal leo?
Faisal ni mchezaji mzuri lakini hajamzidi Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ana goli 7, Faisal anazo ngapi?
Kwa hiyo kwa namna hiyo unataka kuniambia kama akiendelea hivi mzunguko wa pili unamuona akiibuka kwa MVP akimtupa chini Azizi ambaye msimu wa jana alichukua.
Sasa itategemea kwa maana kwamba mzunguko wa pili takwimu kwa watu wengine zitakuwaje. Kama akiendelea na moto huu hadi mwisho wa ligi hali inakuwa namna hii, yuko kwenye ukinara, wala hakuna shida, ata deserve kuwa MVP.
Sawa.
Yes.
Kwa upande wako timu bora ni Simba mpaka sasa hivi, mchezaji bora MVP ni Jean Charles Ahoua.
Kwenye mzunguko wa kwanza, timu bora ni ile ambayo imekusanya alama nyingi 40, ni Simba Sports Club. MVP wangu mimi kwenye mzunguko wa kwanza Jean Charles Ahoua. Golikipa bora wa mzunguko wa kwanza ni Musa Pimpin Kamara.
Kamara.
Hilo halina ubishi.
Kwa nini Pimpin?
Golikipa bora wa mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Musa Kamara. Beki bora wa mzunguko wa kwanza kwangu mimi ni Ibra Baka.
Ibrahim Abdullah Baka wa Yanga kwa jina lako.
Baka ya wajina ya wa Young Africans. Yeah, ana goli ambazo ni nyingi, anafuanana na mastreka wengine.
4.
Ana goli 5 yule.
Ana goli 5?
Ana goli 5 kama sikosea. Ibra Baka yuko mbali sana.
Ana bao 4 pia.
Yuko mbali sana.
Wao wanafanya kina Ateba.
Yuko sana kina Ateba. Yes.
Hapo kile nipangie kikosi chako bora sasa cha mzunguko huu wa kwanza mpaka sasa hivi. Umeanzia na mlinda mlango, unaondoka na Pin-Pin Camara, beki umemtaja Ibrahim Bacca, lakini kama sikosei namba 10 hapo utamweka Jean Charles Ahoua. Waliobaki unaondoka na nani?
Waliobaki Feitoto ndani. Atakwenda kumcheza namba 8 pale, wala hamna shida. Nitaondoka naye.
Namba 10 inabaki kwa Charles Ahoua.
Namba 10 na kwa Jean Charles Ahoua. Sawa, lakini namba 9 pale nitaondoka na Christian Leonel Ateba.
Leonard Ateba.
Nitaondoka naye Ateba pale. Pale juu nitaondoka na Ateba.
Dube unambwaga.
Nani Dube? Dube ni mchezaji mzuri lakini sio namba nichague kikosi changu. Naondoka na Ateba pale. Mbavu ya kushoto namweka Pacome Zouzoua, mbavu ya kulia Pacome Zouzoua. Lakini upande huku mwingine namweka Clement, namweka nani? Namweka Clement Mzize.
Mzize.
Mzize amekuwa na kiwango bora sana. Yaani mbavu huku Mzize, mbavu huku Pacome Zouzoua.
Pacome.
Anachafua eneo la katikati. Namba 6. Namba 6 pale.
Na ngoma
Namba 6 pale namweka Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma. Yes, ana takwimu bora sana msimu huu kwenye duru la kwanza amekuwa na kiwango bora zaidi. Licha kwa sababu nitamweka Dr. Khalid Aucho.
Kwa hiyo Ngoma anamweka Aucho kwenye kikosi chako.
Nakwenda kumwanza mimi Dr. Khalid Aucho pale anakaa mbavuni anakaa benchi kwanza.
Anakaa benchi.
Lakini beki wakati naondoka na Ibra Baka. Yaani yule halina ubishi. Ibra Baka mbavu ya kulia namweka mbavu ya kulia pale namweka Shomari Salum Kapombe. Namweka pale Shomari Salum Kapombe. Namba 3 namweka Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Yes, wala hakuna shida.
Kina Yao Kwasi, kina Boka.
Ingia toka, ingia toka. Mimi naangalia kikosi cha kwanza.
Kwa hiyo wengine ni ingia toka.
Yani yao Kwasi au Kibwana Shomari tanzia bench. Golikipa Pimpin Kamara wala halina shida. Umekielewa kikosi changu mpaka hapo?
Nikielewa elewa.
Umekielewa elewa? Ndio kikosi changu hapo.
Kwa Baka nyuma anakaa na nani pale?
Baka pale kati Baka.
Au Job.
Pale Baka nitamweka na Jobu, wale wanaelewana sana wale. Jobu na Ibra Baka namweka pale kati.
Shemaloni na Karabo wamekosa au anakaa benchi.
Na wanyoa, na wanyoa. Wale na wanyoa, sitaki hata kuwaona. Na wanyoa pale.
Sitaki kumuona Karabo wala Shemaloni.
Wale na wanyoa, namweka Ibra Baka pamoja na Dickson Job. Kocha Fadlu Davids, kocha la boli.
Kocha bora mpaka sasa hivi kwako ni Fadlu.
Ni kocha bora Fadlu Davids. Wewe unafikiri kocha gani sasa? Kocha gani unafikiri wa KMC?
Sead Ramovic gusa achia twende, hujaiona?
Bado. Ni mapema sana. Ana ubora lakini bado.
Licha ya yote hayo,
Angemzidi Fadlu Davids ningesema kweli.
kipi kinachofanya Fadlu awe bora zaidi ya Sead Ramovic kwa upande wako?
Yeah, ubora wa kocha Fadlu Davids kwa namna ambavyo ninavyomtazama ni kocha ambaye ana nidhamu kubwa cha kwanza, na ni bora sana kwenye mbinu na ni bora sana kwenye ufundi. Sawa. Kocha wa Simba Fadlu Davids, laiti kama ndo angekuwa kocha wa Yanga hii angekusanya alama zote duru la kwanza.
Kocha wa Simba Fadlu David kama angekuwa kocha wa Yanga.
Asingefungwa. Yeah, kwenye duru la kwanza ile. Si ndio? Changanya Gamondi pamoja na Ramovic. Davis huyu mmoja.
Fadlu mmoja ni Gamondi plus Ramovic.
Yeah, pamoja na Ramovic, yeah.
Uwezo wa akili.
Simba wana kocha bora sana, ila hawana kikosi bora ambacho kipana. Nielewe sentesi. Simba wana kocha bora sana, ila changamoto ya Simba hawana kikosi bora ambacho ni kipana. Yaani wachezaji wengi ambao ni bora, tofauti na Young Africans. Yanga ina wachezaji bora ambao ni wengi, Simba inao wachache. Sawa?
Okay.
Ndio maana nakwambia Fadlu Davids angekuwa kocha wa Yanga duru la kwanza hili, mechi ambazo amepoteza mechi mbili zile, angekuwa mbali sana saizi.
Michezo 15 hii.
Mbali sana.
Kwa hiyo kuniambia Fadlu,
Najaribu kumwangalia, ni kocha ambaye anajua kumsoma mpinzani. Ni kocha ambaye anajua sana namna ya kuweza kucheza na mpinzani. Umeona hii Simba hii? Mpe Ramovic. Asingetoboa alama 9 ili kombe la shirikisho barani Afrika.
usiniambie.
Nisikilize. Kocha Ramovic mpe Simba. Alafu kocha wa Simba mpe Young Africans, angeongoza kundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa
Kwenye kundi la Young Africans.
kwamba kile unataka kuniambia hizi hesabu zilizobaki za Young Africa za kusanya alama 6 zilizobaki katika michuano ya kimataifa chini ya Ramovic kwamba ni ndoto au
Yeah. Sio ndoto lakini ni dua na sala.
dua zinahitajika?
Za kutosha kabisa. Wote hakuna mechi ya Yanga na Al Hilal na pia hakuna dua. Dua zipo za kutosha na mazungumzo juu.
Mazungumzo ya nini sasa hapo kile?
Jamaa sikashafuzu yule. Sasa kumbe nini?
Wakae mezani.
Yaani kama kweli Al Hilal inataka kuweka historia ya kushinda mechi zote pamoja na sare moja ambayo wameipata, waifunge Young Africans. Wasipoifunga Young Africans, kuna kitu.
Yanga nao wamejiandaa.
Kitu gani ninacho mwenyewe? Kitu gani ninacho mwenyewe?
Kitu gani unajua?
Sasa fuzu yule. Sasa kumbe nini? Wataka kuna ugumu pale. Ugumu upo lakini ni wa maigizo tu. Ni wa maigizo. Kweli ninaheshimu klasi ya Young Africans, ninaheshimu klasi ya Al Hilal, lakini kwenye hii mechi Yanga wafeli wenyewe tu.
Wape kwenye mazungumzo.
Wafeli wenyewe tu hii mechi. Kujiongeza kwao tu.
Hapo kile si umeona, lakini gusa achia tuende mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe bwana hapa.
Hii gusa achia twende kwao. Bahati nzuri sana. Sawa, bahati nzuri sana. Imekutana na timu ambazo zikishambulia hazina ubora sana kwenye ligi ya mabingwa. Ukiondoa ile ya Al Hilal na AMC Alger. Kwenye mechi gusa achia tumekuja kuiona kwenye Mazembe mechi ya marejiano. Lakini zote zilifeli ile. Si ndio? Sasa najaribu kuiangalia. Hii gusa achia twende kwao. Natoa angalizo, Young Africans iwe na umakini mkubwa sana. Kwa sababu imekuja na madhara yake ambayo unaona ni timu ambayo inakwenda kufukuza mwizi bila kufunga mlango. Ndicho ambacho kimetokea kwa Mazembe. Mazembe kama ingekuwa bora kweli kwenye ile game, Young Queen tungeshuhudia 3-3. Lakini kutokana na ubora wa Young Africans na gusa achia twende kwao ambao Yanga inafukuza mlango haijaacha wazi, lakini mwizi hakuwa yupo ambaye ni Mazembe ambaye alipotea. Kupotea kwa Mazembe kwenye mechi ile sio kana kwamba Mazembe mbovu, hapana. Ni ubora wa Young Africans na gusa achia twende kwao. Ukitaka kuthibitisha ninachokwambia, tazama mentality za wachezaji wa Yanga na hii slogan yao ya gusa achia twende kwao. Wengi wanawaza kwenda kushambulia, wakazalisha penalty.
Ndio.
Kwa sababu walikuwa wanashambulia, walishindwa kujua hawa jamaa wakipokonya watakuja kwetu. Je, Yanga wao wana umakini gani? Ndio maana tukashuhudia faulo ya hovyo kabisa ambayo aliifanya Shadrack Kiboka.
Okay.
Ni ya hovyo kabisa. Beki kweli mwenye maarifa kamili uwezo akafanya ujinga kama ule. Unanipata vizuri? Kwa hiyo gusa achia twende kwao, angalizo kwa Al Hilal. Kwa Al Hilal ambayo kama kweli inataka kushinda huu mchezo, gusa achia, lazima Young Africans iende na discipline kubwa. Kwa nini? Wale jamaa ni wazuri kukaa na mpira kwenye eneo lao, alafu wana shabaha ya mashambulizi. Wakisema tumenyang'anya tunakuja, salamu kwa Djigui Diarra. Sasa kama watakuwa hawana discipline bora, linaweza likawakuta jambo kama Al Hilal kweli inataka kushinda, kama kweli inataka kushinda. Lakini kama kweli imeamua kufuzu na kuondoka zake, basi tutashuhudia mengi. Lakini mimi naipa nafasi Young Africans kwenda kushinda katika huu mchezo.
Dhidi ya Hilal.
Ishindwe yeye yenyewe tu. Yaani Yanga kupitia PMTV, Young Africans kupitia PMTV, kushindwa kwenye mechi dhidi ya Al Hilal ni kunifedhehesha chuma cha Mjerumani.
Kinamna yoyote.
Ni kunifedhehesha na kunitia aibu. Yes, ni mechi ambayo naiona kabisa kwa 70% Young Africans ina nafasi ya kushinda. Lakini kufeli kwa Yanga kwenye gemu hii ni kunitia aibu ambo kile chuma cha Mjerumani.
Sawa, Ambokile, kwa namna ambavyo umewazungumzia Simba na benchi lao la ufundi wakati huo tukiwaangazia, wanamaliza duru la kwanza, mzunguko wa kwanza wakiwa nafasi ya kwanza kabisa, pointi 40 ukipishana alama moja tu na mpinzani wao wa pili Young Africa akiwa na pointi 39. Kwako unamwona Yanga akienda kubadilisha ndoto za Simba kutoa ubingwa msimu huu?
Ili tujue tembo hayuko juu ya mti, maana yake inabidi Simba ing'ang'anie pale kileleni. Lakini ikiondoshwa pale tutakwenda kupata majawabu. Hatujawahi ona tembo akipanda juu ya mti.
Unamaanisha nini hapo?
Sawa. Ubora na klasi ya wachezaji itakwenda kuamua, je, ni Simba ina deserve kubaki pale au eneo lile ni ya Young Africans. Bahati mbaya sana tuna break ya miezi miwili hapa. Hii miezi miwili ligi ingeendelea hii, tungejua ambaye yuko kileleni ni Tembo au Simba, tungejua. Lakini bahati nzuri ni kwamba hapa kuna break ya Chani Mapinduzi hivyo. Lakini nilikuwa naona kabisa kama isingekuwa Mapinduzi pamoja na michuano ya Chani, sasa hivi kesi zingeanza, wale wazee ungewaona. Sawa.
Vikao vingeitika.
Mama Samia, tunaomba mpira wetu uulinde, wale wazee ungewaona. Amini nachokwambia, kwa sababu hii gusa achia namna ambavyo ilikokuwa inakoelekea, si ndio?
Ilivyokuwa kasi.
Si imeishia kwenye 5 ili kwenda kwenye 7 hii. Amini nachokwambia,
Kwa shukuru Chani.
katika kitu ambacho Simba wanatakiwa kujipambanua ni kwenye dirisha hili dogo, ni kuongeza nyota wengine bora zaidi. Nabii Elia Mpanzu amekuja kuongeza kitu, lakini una mbadala gani mwingine wakuja kuifanya Simba kuwa na ubora katika eneo la kushambulia? Kumbuka akitoka Nabii Elia Mpanzu, wanaoingia ni chips mayai. Kiuhalisia wanaoingia. Wewe ona kama mimi nakejeli, lakini ndio ukweli wenyewe.
Bwana Joshua Mutale.
Nisikilize. Wewe ona mimi mazungumzo yangu hapa nachekesha, lakini ipo siku utakuja kuona. Ndio maana nasema ili tuone na tufahamu kwamba tembo hapandagi juu ya mti. Simba waongeze watu dirisha dogo ili wa maana, ili akitoka Mpanzu tujue anaingia mtu mwingine, akitoka Jean Charles Ahoua ana mwingine. Lakini vinginevyo kesi za GSM kudhamini timu 8 zinarudi. Ni swala la muda tu.
Kwa namna unavyoangaza
Ni swala la muda tu. Kama Simba wasipoingia sokoni, kesi zinarudi muda sio mrefu. Amini ninachokwambia.
vikao vya wazee.
Si umeona baada ya Chani kuingia na Mapinduzi, ni kama ile story ya kuhama ule uwanja, kuna baadhi ya timu ndo zimepotea. Yaani pale ndio story imefia pale. Lakini jambo lile lilikuwa lipo kwenye mchakato wa timu kuhama pale moja wapo. Nakwambia ule ukweli.
Kwa hiyo kama ukisema Yanga warudi kwa kasi hii ambayo wamemaliza nao katika ligi, Simba hana afya nzuri ya kuendelea kubaki pale.
Kupitia PMTV, kama Young Africans itarudi na gusa achia twende kwao mwezi wa 3, tutashuhudia makelele mengi sana. Mengi sana. Na kama Simba isipofanya usajili wa maana kwenye dirisha hili dogo, kesi zitakuwa nyingi sana. Simba hawana kikosi bora kipana. Yanga wanacho kikosi bora kipana. Yanga imecheza bila Maxi, timu imeshinda. Yanga imecheza bila Chama, timu imeshinda.
Bila yao
Bila yao timu imeshinda. Si ndio? Uone tegemea mwezi Machi kuna nini kama sio vilio hapo? Tuambie tu ule ukweli.
wakirudi hao.
Na Yanga safari hii uwanja wa KMC, yani kama mapacha namna hii. Wanaenda. Simba hajawahi kushinda goli 5 mpaka sokosea.
Walishinda dhidi ya Fountain Gate ya kwanza kabisa ilikuwa 4.
Na timu gani? Fountain Gate 4-5. Walishinda 4 ile bwana. Walishinda 4 ile pale.
Yeah.
Lakini speed ya Young Africans ni kali sana kama Yanga itarejea hivi. Kwa Simba maana yake inabidi ingie sokoni kwenda kuimarisha kikosi chao kuwa bora zaidi katika eneo zima la ushambuliaji kule mbele. Akitoka Kibu anaingia nani?
Kwanza
Akitoka Mpanzu anaingia nani?
Shazawa.
Au lazima aanze kikosi cha kwanza. Sasa wakitoka hawa watatu, Mpanzu, Kibu Dennis na mchezaji wa kisasa Jean Charles Ahoua kuwa na shabaha zaidi kwa sababu anachua mianya mingi.
Joshua
Unajua Ahoua amekuja kuwafundisha mpaka wachambuzi mpira wa kisasa ni upi. Sawa, licha kuwa na mtumu sana Jean Charles Ahoua. Watu washazoea, yani mpaka imeenda hadi kwa wachambuzi kwamba nao wanaamini advanced playmaker awe na sifa ya kanzu, dalizi, tobo. Yale mambo ya kizamani yale.
sema amepoa sana.
Unataka kuniambia kuna mtu kama Ronaldinho kwa hivi sasa? Ronaldinho na magoli mangapi? Amemzidi Messi? Hajamzidi Messi. Amemzidi Ronaldo? Hajamzidi. Ni eneo moja nazungumzia hilo. Kumbuka Ronaldo sio striker yule. Lakini Messi sio striker. Hata Ronaldinho naye pia alikuwa sio striker, advanced playmaker, si ndio? Ana magoli mangapi? Licha kuwa na ufundi mwingi sana kuchezea mpira. Ndio kina Jean Charles Ahoua, wachezaji wa kisayansi ndio hawa hapa. Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kisayansi, sio kisanaa kuburudisha. Huyo sio msanii, sio mwanamuziki. Huyu ni mchezaji wa kisayansi. Anatimiza lengo. Lengo la timu ni kupata matokeo chanya. Wewe jichanganye, tuta anaweka kambani. Set play anaweka kambani. Watu wangesema huyu ni mchezaji wa penalty, mteue na nyie wa kwenu.
Kama penalti rahisi kufunga.
Ambokile, mpaka sasa hivi ukiangaza kikosi cha Simba, namna ambavyo wamefanya usajili, dirisha kubwa la usajili iliyopita, mchezaji wapi ambao umeona wameingia katika mfumo na mpaka sasa hivi wanakushawishi kuendelea kusalia na kikosi cha Simba, na upi ambaye pengine angefanyiwa mabadiliko?
Yes, wachezaji kwenye dirisha kubwa kwa wa Simba ambao kidogo naona kabisa ni watu Abdulrazak Hamza ana kitu, beki Jean Charles AHOUA, MVP wangu wa duru la kwanza huyo, lakini pia kina Mukwala, Leonel Ateba, yes kweli, lakini nao wanapambana sana, wanafurukuta. Naamini kabisa kwamba kufurukuta kwao ni kutokana na namna ambavyo Simba kukosa nyota wengi sana attacking midfielders wa kisasa. Achana wenye vipaji wa kisasa. Maana tukitaja watu ni kama tunasema watu attacking midfielders wa kisasa. Sawa, Simba inao wachache ndio hao kina Jean Charles AHOUA. Sawa. Sasa ikipata ambao ni bora zaidi itawafanya kina Mukwala na Ateba wacheze katika eneo dogo sana, kazi yao iwe ni kufunga tu. Lakini ukimtazama mtu kama Budo Mutale, Edwin Balua, Kevin Kijili, Yusuf Kagoma, yes kuna improvement kubwa sana ambayo anaifanya Yusuf Kagoma, Sheikh Kagoma mtu, lakini Kagoma inabidi alindwe sana. Kagoma inabidi alindwe sana kwa sababu Kagoma ni moja kati ya midfielders ambaye ni fighter sana na ana kiwango bora sana, haimbwi, lakini kazini kwake anaifanya kazi bora sana. Kwa hiyo Kagoma ni mtu ambaye naona kabisa kwenye dirisha dogo kweli nimeona kabisa timu ambayo ilikuwa inamtaka Kagoma kwa dau la shilingi milioni 30, ile ilikuwa ni dhuluma, ilikuwa sio halali kwa mchezaji kama Yusuf Kagoma. Milioni 30 hapana, ilikuwa sio halali, ilikuwa ni dhuluma ile. Yes, kwa hiyo kina Budo Mutale wale ni vichomi tu, hamna mchezaji pale. Ni ukweli usiopingika. Budo Mutale maombi yamedunda, tunafanyaje? Pale hamna mchezaji.
Mutale SGR,
Pale ibidi Simba ingie sokoni. Simba ibidi waingie sokoni kwa Okejepha wa kumnyoa Okejepha na yeye bado.
mzee amekimbia.
Bado. Valentine Noma anajitahidi ana kitu. Valentine Noma naona kabisa kwamba ni mchezaji wa siku za usoni, kitu moja bora sana. Ni mtu ana kitu.
Mutale
Lakini Mutale, Simba Sports Club aliyemleta Mutale aombe radhi haraka sana. Haraka sana. Haiwezekani. Ni mchezaji ambaye sio wa level ya Simba.
shine bwana,
Ninakwambia ule ukweli, she, hata goli moja una mpaka leo. Hata assist haiwezekani.
nafasi hapa.
Nafasi wapi una ubora? Kwani nafasi unapewa kwa upendeleo? Nafasi unapewa kwa ubora wako. Kagoma si yule. Yaani kocha Kagoma hayupo kwenye game, hivi Kagoma hapa nampataje? Anaona kabisa kuna kitu anacho. Si ndio? Na kama Simba italeta klasi kweli za wachezaji attack midfielders, hawa kina Awesu tutawasahau hao.
Sawa bwana.
Yeah.
Shukrani Ambokile.
Pamoja.
Bwana huyo ni Ibrahim Ambokile amezungumza mengi kweli kweli hapa kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini tumeangaza mtazamo kulingana na mzunguko wa kwanza mpaka sasa hivi ambapo umesimama mpaka pale ambapo mzunguko wa pili utaenda kuanza. Lakini kuambia PMTV tunakusogezea habari zote ambazo sisi kwa kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama PMTV TZ, kwa kusubscribe na kutufollow utakuwa kwanza kabisa kujipatia yale yote ambayo sisi tunakusogezea. Shukrani sana Amani Ndimbo nyuma ya kamera ambaye amekusogezea picha safi kabisa. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, endelea kubaki ndani ya PMTV.